Asante.
Karibu sana, si usogelee mic kidogo na sauti tunaitaka hiyo, maana
Hapo kwenye asante hapo ndo tatizo linapoanzia.
Asante.
hapo kama nani
Hapo sawa.
Hapo inakuja.
afu nani, unajua tena mambo yanaenda duniani hayo.
Mhm.
Sasa watu wasije wakaanza mbona hivyo tena. Mambo vipi?
Poa.
Kwa mwanafamilia ambaye anakusikiliza muda huu hapa atataka kujua tupo na nani kutoka wapi.
Uko na Janet Elimu au wengine wananijua kwa jina la LJ Food Point Dodoma. Natokea Dodoma. Mimi ni mpishi, mama ntilie wa kishua.
Wacha we. Mama ntilie hivi kwa nini mnajisemaga mama ntilie wa kishua? Kwa nini mnajisemaga mama ntilie wa kishua?
Mama ntilie wa kishua ni kwamba hatuchagui kitu cha kufanya. Tumesoma ndio, lakini tumeingia mtaani tukaona kwamba hiki ndo tunaweza kukifanya. Kwa ndo maana inakuwa mama ntilie wa kishua. Maana kuna wengine wanamaliza, they have degree, wana masters, lakini they cannot do that.
Okay.
Kwa kama sisi tumejaribu, hawezi kukaa jikoni.
Hawezi kukaa jikoni.
Kwa kama sisi tumefanya and we are doing good. Kwa hiyo hiyo mama ntilie wa kishua I think inatufaa.
We kweli mama ntilie wa kishua. Leo mababa kazi tunayo.
Leo tuna shughuli.
Dictionary unayo?
Yaani wakati sisi tunaozesha kuna mtu kaja na cha Uruguay.
Umeona?
Ndio hiki ambacho kinaendelea hapa.
Sasa umesema kwamba wengine wanasoma, wengine wana degree lakini hawezi kukaa jikoni akafanya kazi hii ya upishi na vitu kama hivyo. Janet, tuanze na hapo, historia yako wewe labda kielimu umefika mpaka wapi na kwa nini ukaamua kuhamia huku kwenye upishi, ilikuwaje kuwaje?
Kielimu nina degree ya nani, tourism ya na degree ya tourism, Bachelor of Arts in Tourism and Cultural Heritage. Nimemaliza UDOM 2018, lakini by then nilianza kupika chakula toka niko chuo mwaka wa pili.
Okay.
Kwa nilivyomaliza nikaona kama kuna opportunity, kwa nini siendelee na hiki kitu? Kama hiki kitu kinanipa hela, naweza ku provide vitu vyangu vidogo vidogo nikajihudumia. Kwa from there nikaona I can make it. Kwa nikaendelea na kupika. I used to love cooking.
Okay.
Kwa nikaona niendelee kupika. Ndo mpaka leo nafanya biashara ya chakula.
Okay. Umesema ulikuwa umeanza kupika ukiwa mwaka wa pili. Sasa huo mwaka wa pili ulikuwa unapikaje? Unajua mazingira ya chuo mbaba ukitaka kuangalia. Ilikuwaje? Ulikuwa chuoni hapo hapo ama ulikuwa unapika? Yaani mtu tupe nani hapa? Tufafanue vizuri, na mwingine ambaye anakusikia inawezekana pia naye anataka labda kujaribu kufanya biashara, sio kujaribu, anataka kufanya naye.
Kuna mtu anachukua material.
Akachukua kitu. Okay. Kama unavyojua nature ya UDOM. UDOM huwezi ukapika. Kwa sababu nimesoma UDOM. Kwa hiyo nilikuwa na rafiki yangu amepanga nje, ya kwa mwaka wa tatu, mimi nilikuwa mwaka wa pili. Yeye alikuwa anakaa Makole. Kwa hiyo nikatake ile opportunity. Kwa hiyo nikamuomba, nikanunua vitu by then, nikaanza kupika. Kwa hiyo nikawa napika, nachukua order kwa wanafunzi, napika jioni, naleta kwa wanafunzi.
Wanafunzi wenzako wale?
Wale wale wanafunzi wenzangu.
Kumbe fursa zipo hapo hapo mtu unakuwa nazo.
Fursa zipo.
Aha.
Ni wewe tu kwamba uweke usista du pembeni, unaangalia kitu ambacho you can make it, ukapata hela, unafanya.
Kabisa. Lakini mapishi ni kitu ambacho pia ulikuwa unakipenda tangu ukiwa nyumbani. Nyie ndio wale ambao mlikuwa yani vyombo vile mchele mama kaondoka, unaenda unachukua kidogo, unatoka nao unaenda nao kwa wenzako, nyanya umedokoa nini, yani kuna vile maji umemwaga mwaga, ilikuwaje?
Yes, I used to love cooking, napenda kupika. Lakini kama unavyojua nature ya kwetu sisi pia, sio kwamba ni watu ambao wanasifiwa sana kwenye mapishi, lakini kitu ambacho kilikuwa kwenye damu. Kwa hiyo nilikuwa most of the time napenda kukaa YouTube nikajifunza kupika. Kwa hiyo nilikuwa naingia YouTube najifunza, najaribu hiki kinapikwaje, nafanya hivi, nafanya hivi. Kwa ndo hii hapo nikapata kipaji cha kupika.
Baba, inawezekana kumbe tunasemaga hapa wale wapika vyakula vya YouTube, kumbe inawezekana
Inawezekana.
Inawezekana.
ukiweka nia, lakini na kile kitu kama na wewe unapenda.
Uwe na nia na wewe unapenda.
Inategemea na kichwa cha mtu. Kuna mwingine anajifunza lakini bado humuelewi.
Bando la shilingi elfu ngapi anakaa YouTube kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini bado hajaelewa kitu.
Huyu anakuwa hapendi.
Au anafata wigo kwamba si wanafanya, kwani mimi nikifanya itakuwaje?
Basi tena imeisha hiyo. Kwenye shughuli kama hizo za kupika pika pia, Umesema kwamba we mwenyewe ukajifunza na ukaweza, lakini sasa hivi kama hivyo una sehemu yako ama una eneo lako na tayari unafanya biashara. Ilikuwaje sasa kupata wateja? Kwenye kupata wateja, maanake kupika jambo lingine, kuna kumaliza shule, si ndivyo?
Eh.
Sasa wale wateja kuanza tena kuwatoa, maanake huwezi kuwatoa wale wale wa chuoni. Ilikuwaje kupata wateja wengine?
Wateja wa kwanza ambao nakumbuka nilianza nao ambao sio wanafunzi. So nilipomaliza chuo sasa ilibidi ni deal na watu wengine wa mtaani, wa ofisini. Kwa hiyo nilipokuwa nimepanga, nikapata connection ya mtu. Alikuwa anaona ile naamka saa 10, naanza kuandaa vitu, na akaniuliza unapika, hiki chakula huwa unauza? Nikamwambia nauza. Akaambia basi kwani usije ofisini kwetu ukajaribu, njoo na vyakula 10 utajaribu, then unaweza ukapata. Kweli I did that, nikapika, nikapaki kwenye container, nikapeleka, watu wakapenda chakula. From there nikaanza kupata oda nyingi, nafika 20, 40, basi nikawa nafanya hivyo.
Okay.
Napika, ikifika saa 6 napaki, napeleka. Kwa kutokea hapo sasa ndo nikapata wateja ofisini wengi. Lakini kumbuka hapo pia nilikuwa sina sehemu.
Okay.
Nilikuwa napika nyumbani na mama tu akunisaidia kuosha vyombo, napika then napeleka.
Bas. Nyumbani na mtu tu ambaye anakusaidia kuoshaosha vyombo pale, lakini ukirudi mzigo ni wako wewe mwenyewe.
Kuosha vyombo, eh.
Mzigo ni wangu mwenyewe.
Na ina maana mpaka kusupply kwa watu ulikuwa?
Nilikuwa peke yangu.
Wewe mwenyewe ndo unazunguka huko.
Sikuwa na mtu.
Na
Nakumbuka kule kwenye zile ofisi hamna lift. Ukifika ni unaanza ofisi, unapanda ngazi tena hivyo.
Unarudi, unatoka kwenye hapo unapeleka kama 20, unaenda unarudi.
Yes.
Bwana bwana.
Yes, it wasn't easy.
Na wakati sasa umemaliza, hukuwahi kuwaza labda kutuma maombi sehemu tofauti tofauti? Maana tayari wewe una elimu yako, gamba lipo ndani, tunasema hivyo, si ndivyo? Gamba limekaa kule kwenye kabati. Hukuwahi kuwa wakati ukasema, ngoja wakati naendelea kufanya hii biashara, ngoja niwe napeleka maombi huku, yakipatikana mimi naachana nayo naenda kuajiriwa. Haikutokea hiyo?
Kwa kweli haijawahi kutokea, na hata nisiyo muongo, sijawahi hata kuingia kwenye Ajira Portal.
No.
I love business kiasi kwamba yani huwezi kuniambia kitu kuhusu biashara na ajira. Kwa sababu hata kazi nakumbuka niliyopata, nishapata kazi mbili, lakini zote ilikuwa ni kwa sababu ya wazazi. Yaani isingekuwa mzazi sidhani kama ningeenda kwenye hiyo kazi.
Mzazi ndo alikwambia bwana kuna kazi pale nenda.
Yes, ilitokea kwanza akapambana sana nikakataa, ilikuwa ni Mafinga, nikakataa kwenda. Ikatokea pili ambayo ilikuwa ni Tunduma, I had to go. Aliongea sana akasema no, nimekusomesha, nimehangaika, mara umeenda Uganda, umerudi Tanzania, maana kama O level na advance nimesoma Uganda. Chuo ndo nikarudi. Kwa hiyo mzazi ile anaona kwamba unapika, anaona kama yani sio kitu kizuri.
Ambacho ya
Yani mzazi ana expect kwamba wewe ukae ofisini.
Yes.
Amekusomesha anategemea kwamba unakaa ofisini, unatoka ofisini, unaenda hivyo. Kwa hiyo kupika anaona kama mpaka sasa hivi they don't understand kabisa ninachokifanya. Hawakisupport.
Mpaka muda huu tunavyoongea.
Wanaona kama hiki kitu mbona,
Yaani wao hawakutarajia wewe udondoke hapo.
yes, hawakutarajia kama mimi. Yani unajua wazazi wetu wanatupeleka shule, wanategemea kwamba kuna kitu wakiona ambacho kitu chenyewe sio kujiajiri.
Mm. Yes. Mm.
Kitu chenyewe ni kwamba umepeleka mtoto shule, yeye anatakiwa kwenda ofisini, yani aajiriwe, sio ajiajiri.
Mm. Yes. Mm. Eh.
Ambapo kwenye kujiajiri it takes time wewe kupata mafanikio.
Mm. Ndio.
Kwa sababu kama huna mtu akukupush, kama wazazi hawakusupport, yani huwezi kuamka tu pap umeanza na padogo ukapata pakubwa.
Mm. Mm. Kabisa.
Lazima kuna step utaanza then you move.
Mm.
Kwa ndo hivyo.
Mm. Da. Mm.
Nimeanza kuweka watu, nimeajiri watu baada ya kuona kwamba tayari napata oda nyingi, maana nafanya catering pia.
Mm. Mm. Oh.
Kwa nilivyoona kwamba napata oda nyingi, nikaona niajiri watu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mzazi anakuambia hiyo kazi ya moto sio nzuri and all that.
Okay. Mm. Mm.
Lakini kidogo kidogo anaelewa na ataelewa.
Mm. Au ameanza kupata matunda, ameanza kuyaona.
Yes, kwa sababu ashaanza kupata matunda, namuona anaelekea.
Mm. Mm.
Kwani kashawahi kuonja?
Ah, matunda tayari.
Matunda tayari.
Tangu 2018 mpaka leo.
Kwa muda leo toka 2018, maana toka 2018 matunda anayapata.
Mm. Mm. I say, safi sana. Mimi nimeipenda hiyo. Na umesema unapika mwenyewe. Mwababatu uliwahi kuzungumza hapa kwenye swala la kupika mwenyewe. Kuna ile sehemu ukienda mtu anakwambia, "He, leo nani hayupo? Mimi sili tena iko chakula." Unajua eh?
Ndio mazoea.
Zipo zile mazoea. Mbona nani hayupo? Zua yupo. Kwa leo mmekuwa wenyewe. Au ile kimeletwa afu kila mbona huyu kama sio, mbona sio kama siku zote.
Sio kama mwenyewe, mbona sio kama siku zote.
Kwako vipi? Huwa haitokei hii ama huwa tayari umeshakaa na watu wako na kuwaelekeza kwamba hapa ili tu maintain hii test yetu Inatakiwa nyanya ziwe 3, kitunguu kimoja, chumvi sijui kijiko kimoja na vitu kama hivyo, yani utofauti usiwepo.
Ili kuondoa utofauti.
Okay, kwa hiyo I think nimekaa na watu kwa sababu kuna ile kwamba leo utakuwa labda unaumwa, huwezi kila siku kwamba ukasema kwamba kuna siku, yani kila siku ukawepo kazini.
Yes.
Kwa hiyo nilichokifanya nimechukua watu nimewafundisha pia ninachokipika wapike, na nashukuru Mungu kwa kweli testi ninazopika mimi na wanazopika wao hazipishani sana.
Mhm.
Kwa hiyo hata ukija mimi nikiwa sipo hutaona utofauti.
Okay.
Kwa hiyo ndo jambo naloshukuru Mungu kwa hilo.
Aha.
Ambaye ni wa kila siku ndo atakuwa anaelewa, hapana, labda leo tu amezidisha maji bahati mbaya, lakini hawapiki hivyo. Kwa akija mpya atakuwa haelewi. Kwa hiyo najaribu sana kuwafundisha, kuwaelekeza kwamba bwana, jaribuni ku maintain quality ya chakula. Na nashukuru Mungu they are doing that.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na wateja, yes.
Mambo yanaenda vizuri. Safi sana. Hiyo imekaa vizuri, imekaa vyema na hongera sana kwa hilo, hongera pia kwa kulisimamia hilo.
Najua sasa hivi naona soko la kupika limekuwa kubwa. Yaani sasa hivi kila anayeibuka kwamba na mimi nataka. Na sio kupika imeanza sasa hivi, muda mrefu sana tulikuwa tunaona mama ntilie wengi walikuwepo.
Kupika.
Kitu kwa tunawachukulia kawaida.
Kawaida.
Lakini mpaka leo hii mtu anatoka chuo na anaacha kuajiriwa, anataka kupika.
Kwenda kupika.
Ni kweli tunaaminishwa kwamba kupika sasa hivi ndo kuna soko kubwa zaidi.
Pesa zipo huko.
Pesa zipo huko.
I think kwenye kupika kweli kuna hela, lakini kuna, I think watu wengi pia wanaenda na ile kwa kuwa fulani anafanya na anapata hela, let me do that. Maana kama sasa hivi ukiangalia watu wengi wanakimbilia sana kwenye chakula.
Ndio.
Kama sio chakula utakuta watu kwenye saluni. Nahisi watu wengi wameona kwamba kwenye chakula ndo kuna upepo wa hela labda, au wengi ni ile tu kwamba anaiga kwa sababu fulani anafanya na mimi ngoja nifanye. Ndio maana unakuta yes, kwa sababu Janet anapika na ana wateja, let me do that, pia naweza nikapata wateja.
Sababu Janet anapika na mimi ngoja ni.
Kwa nahisi ni hivyo.
Au Watanzania sasa hivi tunapenda kula. Amake tunawaza tu kwa sauti.
Tunapenda kula, tunapenda kujipodoa, manake vipodozi sasa hivi vimepamba moto.
Kwamba waroho wamezidi.
Maana ni vipodozi.
Ama inakuwaje?
Maana utakuta ni vipodozi, chakula, saluni, yani ndo biashara ambazo zimepamba moto.
Yeah. Hivyo yani ndo tumemaliza.
Kwa nahisi watu wanaangalia upepo kwamba labda fulani anafanya na anafanya vizuri na mimi ngoja nifanye, ngoja nijaribu. Ndio unakuta yule anayejaribu atashindwa, wewe ambaye ni kitu unakipenda na ni kitu ambacho kiko moyoni. Unajua kupika ile kazi sio rahisi jamani.
Of course, kaa kwenye moto.
Kazi ya moto is hard, ni ngumu kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji uende sokoni, kuna kuandaa, kuna kupika, alafu kuna kusave. Baada ya hapo tena kuna kuandaa kwa ajili ya kesho. Kwa sio kitu kirahisi, lazima uwe unakipenda.
I see.
Kwa kama unakipenda utakuwa una enjoy and you get money.
Hivi umesema kwamba kuna kuandaa, kuna kufanya nini na kuandaa kwa ajili ya kesho. Hivi chakula tu pale kinapoisha pale pale mnaanza maandalizi ya kesho, si ndio?
Lazima mwanze maandalizi ya kesho kwa sababu kupika Zuhura, yani huwezi, sio kama kwenda kununua nguo. Mtu anayefanya biashara ya nguo, wewe ukienda unachagua tu tayari unakuta nguo zimenani unachagua.
Yes.
Lakini chakula kumbuka utaenda sokoni. Kama ni nyama utakata. Kama ni sokoni unaenda unanunua nyanya, sijui carrot, hoho. Huwezi ukaanza asubuhi alafu unauza breakfast ukaenda asubuhi ukamake it saa 3 watakaa tayari wamenani.
Ni uongo.
Kwa lazima maandalizi pale mnavomaliza mna make sure kwamba mnaandaa vitu kwa ajili ya kesho. Kama ni vitu vya sokoni vishanunuliwa, kama ni nyama ishanunuliwa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Kama ni kuku zishanunuliwa, zishaoshwa vizuri, zimeandaliwa, asubuhi inakuwa rahisi. Huwezi kuandaa kitu asubuhi afu ukamake kitu kwenye breakfast.
Ni uongo.
Ni uongo.
Na uzuri kwamba sokoni mnakuwa tayari mna watu wenu mmeshawaandaa.
Sokoni tayari kuna, yani hizi biashara za chakula mara nyingi watu wengi tunafanya kwa malikauli. Kwa lazima una watu wako sehemu ambao unachukua vitu.
Okay.
Kama ni nyama, kama ni kuku una watu wako, kama ni vitunguu nini tayari unakuwa na watu wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Tunakuja sehemu tunakutana nacho. Maana Mubaba hapa alipita pita kuona ile pilau akasema hili tunalipataje? Tunalifuata huko huko mimi na ndugu yangu Kaniki ama anatuletea huko ofisini.
Mimi nina sehemu ya chakula na restaurant iko opposite Kambarage Tower, kama unaelekea Benki Kuu, ni karibu na Benki Kuu, hii barabara ya Duasa. Kuna mgahawa wangu pale unaitwa LJ Food Point.
Okay.
Kwa mkitaka kuja kula mnanipata pale, lakini tofauti na hapo pia tunafanya delivery, nafanya pia catering kwenye harusi, ukiwa na harusi, send off, kitchen party, yani shughuli yoyote tunafanya. Hata muwe watu 1000 tunafanya na tunafanya vizuri.
Okay.
Kwa sio lazima uje ofisini kwetu, unaweza ukaja kama Hauko busy, lakini kama mkiwa busy kama hivi tunawaletea mpaka ofisini, tunafanya delivery.
Oh. Okay. Kuna comment hapa nilikuwa nasoma ukakutana nayo, naona ukawa unacheka cheka hivi. Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na nyama. Mkiwa mnapokuwa na wewe umesema kwamba huwa mna save hata kwenye maharusi. Ile manake unaweza tukawa tumepanga mstari, tunaona wenzetu wamepata, wamepata, wamepata. Naweza nikafika mimi tu ndo naambiwa nyama zimeisha. Ila nikiondoka kuna wengine wakija zinakuwepo. Janet, hii waga ikoje? Tumejiuliza hapa na ndugu yangu.
Hiyo ipo hivi. Mbona sije kukutana nayo? Hiyo bana sije kukutana nayo kwamba zinakuwepo, yani kuna saa mkipita wengine mnakosa, alafu kuna saa wengine wakija wanapewa.
Lakini kuna wengine wakija nyama zipo zinatoka zilipofichwa.
Abu.
Wewe Janet, sema unawaficha wenzio.
Hiyo kwangu mimi sije kukutana nayo. Ila kuna ile kwamba labda inafika stage unakuta nyama labda zimeisha. So unakuta ile kwamba watu labda wataongeza. Kuna mtu mwingine anasimama, labda watu wanasave, yeye amekuwa amesimama. Kwa hiyo unakuwa unamuongezea, ndio unakuta kuna watu wengine wanakosa. Lakini ile kwamba zinakuwa hazipo afu baadaye zinakuja kuwepo. Hiyo sijakutana nayo, kwa hiyo sijui. Hapa have no comment.
Au hutaki soko lipwae?
Hiyo sijai kukutana nayo.
Au utatuambia nani? Kuna ile hiki cha kamati hiki si nani? Kamati unakulaga vizuri wewe, Sara.
Au hiyo siri tutatuambia sisi off mic.
Hiyo sijai kukutana nayo kwa kweli.
I say, bwana ndo hivyo. Bwana tupo na Janet.